Halo halo Tanzania, leo nahitaji tuzungumze vitu vichache sana kwenye mpira wetu wa miguu ambao taratibu zinaendelea. Kama sasa hivi tuko kwenye pre-season, naona mikutano inaendelea. Young African juzi wamefanya mkutano wao mkubwa tu, na ni mkutano wa mwaka wa kila kawaida, kila siku ambao wao wanaufanya. Kulikuwa na matukio mengi ambayo yalitokea, bila kukupotezea muda mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, ila matukio mengi yalikuwa ni matukio nadhifu ambayo usema kweli yalikonga mioyo ya mashabiki wengi wa Young African kwa sababu ya namna speech aliyoitoa president ambaye ni rais wa Young African Engineer Hersi Said, na ilishereheshwa vizuri na msemaji wao Ally Kamwe. Lakini kauli ambazo tunataka tuende nazo leo ni kauli mbili ambazo zilikuwa zina hekima, busara na zilionyesha thamani ya mpira wa miguu wa Tanzania umekaa kwenye engo gani. Na kauli ya kwanza ni kauli ambayo aliweza kumpigia waziri mwenye dhamana ambaye ni waziri wa ardhi na maendeleo ya jamii kwa namna gani ambavyo anaweza akapata hati yake ya kuendeleza ujenzi wa uwanja ambao aliwaahidi wanayanga kwamba kabla hajamaliza muhula wake basi atakuwa ameanza kujenga uwanja. Na tukumbuke uwanja ni process, sio kitu kidogo ambacho unaweza ukaamka ukalala ukakijenga ukaenda ukaishi. Ni kitu ambacho kinachukua time kidogo, kwa sababu kinahitaji investment ya kutosha, watu waweke hela na makampuni mbalimbali yaweze kusapoti namna gani wanaweza kulirekebisha jambo na likae katika ubora ambao unastahili, kwa sababu tukiangalia Tanzania kweli tulikuwa tuna uhaba wa viwanja, lakini kwa sasa namna serikali inavyofanya kazi pamoja na Wizara ya Michezo katika hali ya kuboresha viwanja na kujenga viwanja vipya, na Yanga African naona wameamua kujenga uwanja mpya ambao hautokuwa faida kwa Yanga tu, bali utakuwa faida kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu tunatamani kuwa tuirasmishe kwamba michezo ni ajira sasa ambayo vijana wetu wa Kitanzania wanaweza wakapata chakula na riziki kidogo. Lakini kitu cha muhimu sana ambacho napenda kukizungumzia ni pale ambapo alitaja thamani kubwa, thamani ambayo ilikosha na kukonga mioyo ya wanachama na wapenzi wa Young African na mashabiki wake kwa ujumla na watu ambao tunapenda michezo, kwa sababu ni thamani ambayo tumeona imetengenezwa kwa muda mrefu, na ni kweli inawezekana ikawa thamani kubwa sana, watu wakaitafsiri vibaya baada ya kila mtu anavyopokea namna gani ilivyotajwa ile thamani. Kwa sasa Yanga thamani yake ni bilioni 100. Sasa tunasema ni billion of money. Bilioni 100 ni thamani kubwa sana, tukizingatia Al Ahly ina bilioni 86. Tukija Simba Sports Club ina bilioni 20, nadhani 20 21. Kwa hiyo thamani ya Yanga inaonekana ni thamani kubwa sana kutokana na programu ambazo wanaziendesha, usajili, thamani ya wachezaji, thamani ya klabu, vikombe wanavyochukua, ushiriki na vitu vingine vyote. Na tukienda mbele, tukirudi nyuma, mimi kama mchambuzi wa mipira na ni mchambuzi wa michezo na mtu ambaye napenda michezo, sikushangaa ile thamani, nilitamani izidi zaidi ya pale, kwa sababu wamefanya investment ya kutosha, wana uongozi bora, na kitu kilichonifurahisha ni namna wanavyopanga mipangilio ya uendeshaji wa klabu yao, na inaonekana wana watu smart sana. Na rais wa Young African tunasema ni rais ambaye tayari anajua nini anafanya, ni mtu ambaye anapenda michezo, ni mtu ambaye anaupenda mpira wa miguu na anatamani kuona value ya mpira wa miguu wa Tanzania hususa ligi yetu ya NBC kuwa kubwa zaidi, na ndio maana anapandisha kila kitu kinakuwa kubwa. Tukumbuke ametaja kwamba Mzize mara ya mwisho anataka kuondoka, thamani yake ilifika milioni mia euro milioni dola milioni mia dola milioni nadhani kama 200 kitu kama hicho, milioni 200 nadhani ni bilioni ngapi na bilioni ngapi, nadhani bilioni 4 na ushee huko, tunadhani tunakwenda huko. Ina maana mchezaji wa Kitanzania anapofikia thamani ya bilioni 1, bilioni 2 mpaka bilioni 3, ina maana thamani ya ligi imekuwa. Hichi ni kitu ambacho sisi tunatakiwa kujivunia na sio kwenda kumwataki. Kwa sababu gani nasema tunatakiwa tujivunie? Tulikuwa tunawauza wachezaji kwa mashaka sana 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 kutokana na viwango na nini na nini, lakini ligi yetu imekuwa ni ligi namba 5 kwa ubora Afrika, na ni ligi ambayo tunatamani itoe wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kwenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo Kuanza kuona thamani ya wachezaji inazidi kuwa kubwa. Tunashukuru wale watu ambao tayari wametanguliza kifua chao mbele na kufanya mikakati mizuri kuhakikisha thamani ya wachezaji wetu inakuwa kubwa, na sisi tunalifanya kama sasa hili ni soko la taifa ambalo vijana wengi wataimpress kukimbilia huko katika michezo, kwa sababu kuna ajira ya kudumu, kuna ajira ya moja kwa moja. Na sasa hivi michezo tukiongelea duniani ndio kazi pekee inalipa watu wengi kuacha biashara. Michezo ni kazi pekee inalipa watu wengi, kwa sababu michezo imecombine vitu vingi. Tukisema kuacha biashara, michezo nayo imecombine kwenye biashara, imecombine kwenye everything. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kuzungumza na kumpa pongezi Engineer Hersi Said kwa namna gani anavyoiendesha Young Africa na namna gani ameipa thamani na namna gani anawapa thamani wachezaji wa Kitanzania na anaangalia wapi kuwapeleka wachezaji wa Kitanzania. Usema kweli, nimefurahika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha ligi ya Tanzania inaweza ikakompiti na ligi nyingine na ikaingia katika vinyang'anyiro vile vya ligi namba 1, namba 2 mpaka namba 3 kutokana na uweledi wa viongozi na namna gani wanavyofanya mambo yao. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipenda kukujuza hili. Mtanzania yote ambaye unapenda mpira, aidha sio Mtanzania, aidha mshabiki yoyote, sana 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 na wagusa washabiki wa Young African. Kwa hiyo napenda kuwaambia kwamba wanatakiwa watembee kifua mbele na kwa namna moja au nyingine washikane kuhakikisha thamani ya klabu yao iliyotangazwa ndivyo inatakiwa kuwa, na sivyo hivyo tu, hata majirani zao wanatakiwa kuiga mambo mazuri, kwa sababu Simba Sports Club ni klabu ya tano kwa ubora Afrika. Kama ni klabu ya tano kwa ubora Afrika, thamani ya bilioni 20 huko nadhani wanatakiwa kuvuka waende mbali zaidi. Sasa wanatakiwa watengeneze nini ili wavuke? Kwanza wanatakiwa kuwa na uongozi bora, uongozi makini, uongozi wenye vision ya kuona leo ikoje, kesho ikoje, kesho kutwa ikoje. Lakini wakiendelea na uongozi huu, sidhani kama thamani ya Simba Sports Club inaweza ikavuka bilioni I mean 30 35, kwa sababu ujanja ukiwa mwingi vitu vingi vitapotea. Kulinda mali za klabu ni kusimamia kwa ubora na umakini ambao unahitajika katika namna moja au nyingine ya uongozi. Kwa mimi nilipenda kabisa kabisa kuwaambia Watanzania tulipo ndo sehemu sahihi na tulipo tunakokwenda ndo sehemu sahihi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaanza kuthaminisha vitu vyetu kwa ukubwa zaidi. Na mimi ni washukuru wasimamizi wote wa mpira. Tutaendelea kupeana update, tutaendelea kuambiana vitu vizuri, lakini kitu kikubwa cha mwisho ambacho nataka niwaambie watazamaji wa mpira, watazamaji wa Bigi Suma, nataka niwatahadharishe kwamba tusiingie kwenye mkenge wa kuwazonga viongozi wa mpira. Tuwape sapoti, tuwape moyo kuhakikisha namna gani tunaweza tukaupeleka mpira wetu mbele. Kwa hiyo mimi niwaambie mkaribie kwenye chaneli yangu ya YouTube Big Suma, subscribe pale, kisha utapata view nzuri na utapata kupata madini yaliyokuwa imara zaidi, na nafikiri tutaendelea kupeana update ambazo zinaendelea kwenye michezo kwa kadri Mungu anavyotujalia. Usisahau kusubscribe Big Suma YouTube, utanipata Facebook na TikTok na Instagram, utanipata kwa jina la Big Suma. Karibu sana, share, view, like na comment pia, ili tuende kupeana vitu vizuri.